Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Wakati mwingine alikuwa anakimbia kimbia, hatimaye anapoona boti hutu tuangazia tuna kwa vile tunapovyoishi hapa tunaanguka majini, anajaribu kwenda kuwasaidia pale mwaroni akiwa ni mdogo kama darasa la tatu hivi la pili. Najiuliza mtoto kwa nini anafanya hivi? Kumbe ni kalama ya mtu imo ndani ya moyo wake, anaye hili jambo limemfanya yani kama vile limeonyesha kuchochea karama yake. Kwa hivyo nikagundua kwamba huyu mtoto ndiyo hali yake ilivyokuwa tangia utotoni. Ninashukuru mimi kwa binafsi najisikia furaha kubwa. Ninashukuru kuhusu jinsi viongozi, mashirika, taasisi walivyoweza kujitoa kwa ajili ya mchangizo wa Majaliwa ambao wakupongeza na kufariji katika hali na mali. Serikali wote wamtazame Majaliwa kwa jicho la tatu, wamlinde mwanangu, wamfunze katika habari ya mafunzo, katika hali ya upendo kadiri yeye alivyokuwa. Ni kijana wa upendo, ni kijana wa huruma. Basi wamuone kadiri alivyo katika hali ya uhalisia wa kutaka kukomboa. Ana moyo wa kutaka kurehemu watu, ana upendo. Sasa huo upendo ambao mlioonyesha uende uwe zatiti zaidi. Napenda sana shule. Kama Majaliwa alikuwa anapenda sana shule, hivyo Majaliwa akawa ni mtoto ambaye ni mcheshi, anapenda shule, anapenda kusaidia, anapenda kuhurumia. Na hatimaye ndiko kama alama yake. Mimi nashangaaga sometimes pengine anapokwendaga huko mtaani akakutana na vijana eti wamekosa pa kulala, unaona amebebana nao. Kasema wewe nini? Wewe kila mmoja atamhurumia mpaka lini? Wewe una huruma hizo za kubeba beba watu na unawaleta. Sometimes pengine watatu napiga ripoti kwa mwenyekiti mpaka nachoka. Na hapa walikuwepo ambaye wakati mimi niko huko kuna mtihani alikuwa anamfungulia, anaingia ndani pasipo sisi kujua. Wanadai pengine wanafungua kunda nje kojoa, lakini wanarazamu mtu. Kwa upendo tu, ndiyo tabia yake, ndiyo maisha yake. Majaliwa alikuwa ni mtu wa upendo na kujitoa.